Ewana Friji, tukiachana na mchezo ulioahirishwa kati ya TRA na Simba, kesho mnyama na kesho Young Africans ana kibarua kigumu mbele ya Azam. Azam anamkaribisha katika uwanja wa Mkapa, na kauli ya mwalimu Florent Ibenge ni kama amezungumza kauli ambayo kidogo inaleta utatanishi, na Ali Shaban kama akachukua video ya klipu ya msemaji Zakazakazi akisema kwamba wao walichagua uwanja, lakini kauli ya Florent Ibenge ni kama Azam imefusiwa kwenda pale kwa Mkapa.
Anasemaje Florent? Hataki au?
Ni kama hajafurahishwa mchezo ule kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwamba Young Africans pale ni nyumbani na Azam anaenda kama mgeni.
Sasa Florent Ibenge hawajamwambia, itakuwa hawajamwambia kwa sababu Azam akicheza Chamazi anafungwa na Yanga. Yaani Yanga akiwa Chamazi pale ni kama kwake. Mimi nakumbuka kipindi cha nyuma wakati Yanga anatumia ule uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, Azam hajawahi kumfunga Yanga pale. Lakini pia Azam waga anapata wakati mgumu sana kuweza kumfunga Young Africans pale. Mara zote Yanga ndo amekuwa akipata matokeo mazuri pale na amekuwa akishinda akidominate mara zote, kama vile Yanga ndo yuko nyumbani. Kwa hiyo Florent Ibenge ilibidi aambiwe kwamba huu uwanja huu Yanga wao ndo wanauweza kuliko hata wao. Na uwanja wa Mkapa umekuwa ukiwapa matokeo zaidi ya Azam FC.
Kauli yake inasema hivi: huu mchezo tulipaswa tucheze Chamazi, tutacheza mechi zote mbili uwanja wa Benjamin Mkapa ambao ni uwanja wa nyumbani wa Yanga na Simba. Yanga wana nafasi ya kushinda kwa sababu wapo nyumbani, ila hatulalamiki, tutacheza na kujaribu kushinda. Ibenge.
Mind game. Huyo kocha ni professional, alafu ni kocha ambaye ana thamani yake ni kubwa sana sasa hivi. Lakini ukiangalia pia ni kocha ambaye ana records kubwa sana, amefanya mambo mengi sana, chukua mataji ya CAF. Lakini pia ukiangalia majuzi tu akiwa na Berkane alichukua kombe la shirikisho Afrika, afaa vizuri akiwa na AS Vita Club, kocha amepita. Kwa hiyo ni kocha ambaye anajua kucheza na saikolojia za watu. Yaani wewe kuambia watu kwamba tunaenda kujaribu, Yanga ni uwanja wake wa nyumbani na Simba ni uwanja wao. Sasa anashindwa kufahamu kwamba Yanga ameukimbia uwanja wa Mkapa. Yaani Yanga kakimbia Chamazi, Yanga kakimbia Mkapa. Hizo ni uwanja zote ambazo Yanga amekimbia. Kwa maana Yanga anahofia hivyo viwanja. Na maana Azam, yani Azam wao ndo wana confidence zaidi na uwanja wa Mkapa kuliko Simba na Yanga. Sababu mara ya mwisho Simba amefungwa na Azam pale ile mechi ya dabi ya Mzizima, si ndio?
Ndio, ndio, ndio,
Pigwa goli nyingi tu pale, sio? Sasa ni uwanja gani? Si uwanja wa Mkapa ule.
ndio.
Ni uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo ukiangalia Simba ule uwanja wa Mkapa sasa hivi kama ni mgumu hivi kwao, ili pia kwa Yanga ule uwanja pia kama vile ni mgumu. Alafu ukiangalia pia ule uwanja ulifungiwa kwa muda. Kwa hiyo kila mmoja ametafuta sehemu. Yanga yuko zake KMC pamoja na Zanzibar, Simba yuko zake Meja Jenerali Isamuhyo, kwa Mkapa ndio Simba kidogo anaendaga. Sasa ukiangalia aliyofanya yeye kuzungumza hivyo, hiyo inaitwa mind game, kwamba bwana tuwajaze kwenye mfumo wajae kwamba watatufunga kwenye uwanja wao, alafu sisi tuende tukapeleke tukakoki mashine zetu mjegeje vizuri, tukawawashe.
Moto.
Kwa Azam sasa hivi wanakoki mjegeje, wanakoki mjegeje, na mjegeje ni lile libunduki lile kubwa ambalo likirusha linafyatua zaidi ya watu 10, zaidi ya watu 20, au kwa kijiji kazini, kijiji fulani unazibua.
Jegeje.
Kama ni Tandale kwa Mtogole unazibua yote, kama ni Tandale kwa Tumbo unazibua yote. Kwa Yanga wao wajiandae, kwa sababu mjegeje unakokiwa na Azam FC. Florent ameanza kuwapiga mind game, Yanga wanafurahia kwamba wanakuja kichwa kichwa tunawapiga, lakini Florent anajua anaenda kuingia vipi. Jamani, mkali sana wa mbinu, so ile inaitwa mind game na amefanikiwa. Ndio maana hata Ally Kamwe nimeona ukiona tu watu wameanza kuingiwa na mchecheto, ujue tayari wameanza kupata vibe.
Lakini Ally Kamwe naye amejibu kwa namna fulani na kuwatia moyo wananchi
Amewambia nini? Kwamba
kwamba tusitolewe mchezoni.
sasa unaona Ale anajua mpira sana, na hiyo ni mind game, anajua sasa hii mind game hii, kwa hiyo hala hatufanyi chochote. Of course ukirudi kwenye mchezo wenyewe kesho, huu ni mchezo mzuri sana kwa sababu Azam, uliza,
Na nataka nikuulize kwamba kesho inaweza ikawa ni dabi nzuri kutazama.
hii ni dabi bora kuliko, yani inaweza kawa dabi nzuri zaidi kutazama. Unajua tumetazama dabi bora ya, lakini kwa dabi upande mmoja Simba alitawala sana ile mechi na Simba alishinda, lakini alinyimwa, sio? Kwa hiyo Simba alionekana bora sana kwenye ile mechi, lakini moja ya dabi bora sana ni dabi kati ya Yanga na Azam, kwa sababu ni dabi ambayo Azam kwanza huwaga wana hasira sana Yanga na huwa hawacheki nao kabisa. Miaka iliyopita watu walikuwa wanasema Azam ni tawi la Simba. Ni kwa maana Simba akicheza na Azam, Simba anajipatia matokeo. Yani ni kama vile anajikungutia tu embe, yani mwembe wa uani anajitingishia.
Lakini Yanga amekuwa akikutana na wakati mgumu.
Lakini Yanga amekuwa akikutana na wakati mgumu. Yanga anapigwa kweli kweli pale. Hata Pacome aliumizwa kwenye mechi yao dhidi ya Azam na alikosa mechi za Mamelodi Sundowns zote mbili, lakini baadaye tuliona bado tena Azam alimtawala Yanga, huwa anamfunga sana pale katika uwanja wa Mkapa. Kwa uwanja wa Mkapa ule na Azam ni damdam. Kwa Young Africans walikimbia ule uwanja, kuna namna ambavyo wanajua kabisa ule uwanja ulikuwa hauwapi maisha, wakaukwepa. Sasa wanakutana. Yanga hawakufurahia kabisa mechi kuchezwa pale. Trust me, hawajafurahia.
Walitaka waende Chamazi.
Yaani Yanga, unajua Yanga kote hawapendi Chamazi. Yanga walikuwa wanatamani Azam hata wawaza waende Zanzibar. Walikuwa wanawaza, lakini Azam hata hajafikiria. Unajua Azam mechi zake za michuano ya kombe la shirikisho alipeleka Zanzibar ni Amani. Lakini Yanga walichojua kabisa kwamba Azam wanaweza wakawapeleka kule. Kwa Azam wao wamewafanyia umafia. Wakachana Chamazi, wakaenda kuomba serikalini, bado tunaomba tumie uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo walioomba uwanja wa Mkapa ni Azam. Wale uwanja ulikuwa umeshafungiwa na baadaye umeruhusiwa. Na kesho utajaza, mashabiki watakuwa wengi. Mashabiki wa Simba kesho watakuwa wengi kwa sababu wamekosa mechi yao ya Arusha pale. Kwa baadhi ya mashabiki waliobaki wanaenda kuisupport Azam kesho. Watakuwa wanatamani sana Azam washinde. Na ili uchukue ubingwa kwenye ligi hii ni lazima umfunge Azam, yani umfunge Azam, umfunge Simba. Kama Yanga unataka uchukue ubingwa, mfunge Azam home and away, mfunge Simba home and away, unachukua ubingwa. Lakini moja ya kirusi ambacho pengine kinazuiaga watu labda kutopata ubingwa ni Azam. Yaani Azam hana malengo ya kuchukua ubingwa ukimwangalia. Lakini yeye ni mharibu, mtibuaji. Azam anaweza akamtibulia Simba. Kashamtibulia raundi ya kwanza.
Kashamtibulia.
Yes. Sasa ameshachukua point 3, ametoa Simba kwenye ile ramani ya ushindani. Na ndio maana mpaka leo gap liko la pointi 5 Simba na Yanga, sio? Aliyosababisha ni Azam FC. Kwa hiyo kuna shughuli ipo, achana na Mtibwa, achana na Dodoma. Alafu kuna shughuli ipo sasa kati ya Azam na Young Africans, ambao Young Africans wao wanajua kabisa kwamba hii mechi ya Azam akitufunga Simba huyu hapa gap la pointi 2. Na ikitokea tu mechi moja Yanga amedraw, Simba huyu hapa. Na Simba jinsi ambavyo sasa hivi wanacheza kina Libasi Gweye, sijui kina Adi City Ura, kina wachezaji kibao wana moto sana. Kwa Yanga hii mechi ya kesho wanaingia kwa tahadhari sana, lakini trust me, one of the best match na naona Azam watakuwa na utaka, kwa sababu pia ukiangalia Azam FC wana kikosi imara sana, alafu wana confidence sana wanapokutana na Azam FC na Young Africans.
Pengine tushuhudie ile bato ya Faisali huku Dube.
Eh?
Unakumbuka ile bato ya Faisal na Dube?
Yes, najua. Najua ilikuwa ni bato ya maana sana. Ilikuwa ni bato ya maana sana.
Kipindi kile Faisal anawafunga Young Africans, kuna vitendo alikuwa anaonyesha, na Prince Dube pia ashawahi kufanya hivyo. Kwamba anawajibu.
Ndio. Na ukiangalia Faisal amerudi. Faisal alikuwa amefungiwa mechi mbili mara baada ya ile kadi nyekundu, amerudi na ile mechi dhidi ya Dodoma Jiji alifunga. Ile mechi kafunga. Alipofunga alionyesha ishara kwamba anakuja huko. Na Faisal bado ana hasira na Yanga. Faisal tangu ametoka Yanga anataka ku prove kwamba bwana mimi niliondoka hapo nilikula kweli ugali na sukari, lakini nataka niwaonyeshe sikuondoka hapo kwa bahati mbaya, na nataka niwaonyeshe kwamba mimi Azam naipenda, nataka niwaonyeshe kwamba mimi ni Faisal. Na Faisal anajua akifunga dhidi ya Yanga jina lake laimbwa, sababu akiwa Azam hata akifunga hakuna mtu, nobody talk, hakuna mtu anazungumza. Lakini ikitokea tu Faisal hajafunga, watu wanamzomea. Akifunga jina hilo linaondoka. Sasa Prince Dube naye kwa Azam waga anapata wakati mgumu sana kufunga. Akifunga naye waga Dube unajua hana hai. Dube mwenyewe alishajizoea, anafunga, anashangilia, amemaliza. Faisal waga akifunga kuna namna ishara zile anazionyesha na kera sana Yanga. Kwa hiyo kesho kuna bato Faisal Salum, kuna bato lake pale na kina Mudathir Yahya basi, kina Duke Abuya, kuna Damaro Kamara.
Nilisahau Faisal na Mudathir.
Waga wana bato yao, yani kwanza wote wanatoka Zanzibar wanajuana, alafu pili wameshawahi kucheza pamoja. Waga wanacheza mpira kama hawachezi tena. Lakini pia Azam ana nafasi kubwa kwenye hii mechi. Yaani ukiweka kwenye mizani unamwona Azam ana nafasi kubwa kushinda hii mechi. Yaani mimi ukiniuliza kwa nini, nitakwambia Azam ana quality players wa kuamua matokeo kwenye dabi. Eneo la kiungo na Akamiko wana Himid Mao Mkami Ninja, one of the best. Wakikaa ule ukuta ni mgumu sana, solid defensive midfield, yani kuipita na kuwa ngumu sana. Eneo lao la ulinzi wana watu wanamwaga maji wale watoto sana, Msindo na mwenzake Mwaikenda, Manula wote ameimarika pamoja na golikipa msaidizi yule Foba Zuberi. Njoo pale juu pale kuna kina Idi Nado, ndio kina Faisal wenyewe tena kina Cheick Nadia Kite. Ukienda juu pale kuna jamaa mmoja anaitwa Jackson Ngita. Huyu Jackson Ngita ameshampita hadi Jafte Kitambala Bola.
Unaona Jafte Ngita anaweza kaanza na Jackson Ngita akaanza, alafu Jafte Kitambala Bola akatokea benchi. Na maana Azam FC wana squad kubwa sana kuliko Young Africans. Yanga wachezaji wao ni majeruhi. Mtu kama Dickson Job ana miezi miwili acheze. Lakini pia ukiangalia zaidi Pacome Zouzoua kuna 50-50. Kama ingekuwa mimi ni kocha wa Yanga, Pacome kesho angecheza dakika zake 20 tu. Yaani wasije wakampalie ile mechi. Sababu Pacome bado hajapona, hapo anakutana na intensity kuliko hata ya Simba. Unajua Azam wana intensity kweli kweli. Kina Himid Mao. Nataka kujua ulize Simba walifahamu nini na Azam. Kwa Azam wana kikosi bora, Pacome inabidi mechi yale tu popcorn juu waangalie. Ikisije likawakuta jambo. Kwa hiyo Yanga kama atatumia nafasi anazipata, lakini anawezaje kupita ule ukuta? Ule ukuta ni mtihani. Kwa hiyo ukiangalia, mimi ukiniuliza nani unampa nafasi? Kwa individual brilliance, Yanga ana nafasi kwa sababu na wachezaji moja moja za kamua, lakini Azam FC wana wachezaji bora sana, wakiamua kwenda na mental ya kushinda, ile mentality ya kushinda dhidi ya Yanga, sasa kampasua Yanga hata goli 2 kesho.
Friji, tumalizie na haya mawili, tumalizie na haya mawili.
Tunaona ongeza.
Umetoka kuwazungumzia Simba kwamba wameanza kuimarika, lakini Simba anapopata goli 2-1, 2-0, ni kama anaimbwa kwamba amebadilika, lakini kwa upande wa Young Africans anafunga goli nyingi, haimbwi kivile, akishinda akifunga goli moja anakuwa kama simple, lakini Simba akifunga goli moja kwa ngapi hivyo anakuwa na yani whoever timu yoyote inayoshiriki ligi kuu NBC wanakuwa wanazungumza kwamba Simba imeimarika, lakini Young Africans ikipata ushindi mwembamba kwamba kelele zinaanza kuwa nyingi kwa kocha, wachezaji, mchezaji mmoja mmoja.
Nani? Nani? Akifunga nani? Haya, watu wametulia. Mimi hapo nitakujibu
Na kauli ya mwisho ya mchambuzi Paul Mkai alisema kwamba anatamani kuona Young Africans akifungwa na Azam ili ile hadhi ama ule utamu wa ligi urejee, kwamba
kabisa. Hata mimi ukiniuliza nani nataka afungwe, nataka Yanga afungwe kwa sababu unashindaje wewe tu kwenye ligi? Itakuwa ligi yako hii sasa. Yaani lazima ufungwe ili utamu wa ligi urejee. Afungwe yeye kama ambavyo Simba alifungwa ili marathon yaanze. Yaani pointi 2 yaanze kutafuta. Sababu Azam akimpiga Yanga kuna gap la pointi 2 Simba atakiwa alitafute kwa Yanga. Kama ambavyo msimu jana ilikuwa gap la pointi 2 2 2 mpaka Yanga anakuwa bingwa. Ilikuwa hii mbili tu. Kwa kwangu nafikiri ni mechi ambayo Azam anapaswa kushinda. Alafu hiyo kauli ya kusema sijui nini, Azam anapaswa kushinda ili kufanya ligi iwe tamu. Kuacha gap la point 5 sio nzuri. Yaani mtu mmoja anaacha gap la point 5.
Yanga kesho akipata ushindi anamwacha mbali sana Simba.
Anatakiwa apumuliwe. Arsenal alikuwa amemwacha Manchester City kwa pointi 9. Baadaye zikabaki gap la pointi 2. Uliona Arsenal walivyokaza. Gap la pointi 2 hizi hapa we, ndio utamu wa ligi ukakolea. Tukaanza kuona Arsenal mabadiliko, wanacheza sasa kwa mentality, winning mentality ile. Sasa hata Simba wanataka hivyo hivyo kwamba walau Azam na nguvu kubwa, mimi najua hata watu wa Simba kesho watakuwa wako wanawahaki ya Azam washinde hiyo mechi ili gap lipungue. Huwezi kumpa mtu ubingwa akiwa na point 5, lazima mtu apunguze gap ili pressure iwe kubwa.
Yanga akifanikiwa kupata pointi 3 pengine tutampa ubingwa mapema.
Anamwacha mbali mapema mapema sana, kwa sababu sasa kumkuta kwa gap la point 8 sio joke, sio rahisi. Kwa lazima apunguze, asipopunguzwa tu Yanga bingwa. Yaani Yanga akishinda kesho dhidi ya Azam Igwe, yaani mimi mwenyewe nakubali kwamba Yanga bingwa. Point 8 ni nyingi sana kuweza kumfikia Yanga Afrika.
Bwana, tuweke nukta hapo sasa.
Mwishoni ulisema kwa nini Simba akishinda goli moja watu wanasema ameimarika, Yanga akishinda 3 Yanga ya kawaida.
Walimu wanalalamikiwa.
Mimi naweza nikasema Simba akishinda goli moja hata akitoka sare kwake ni kama ushindi, kwa sababu anakutana na game ya kukamiwa sana. Yaani Simba anakamiwaga, yaani kuna nguvu kubwa inawekwa kwenye timu ambazo zinacheza na Simba. Kwa hiyo Simba anamwaga jasho lake hadi la mwisho. Mwisho wa siku anaonekana anamwaga jasho we, anampiga mpira mkubwa dakika 90. Akipata matokeo ya goli moja, Simba anaonekana bado alipambana sana kwa sababu alikamiwa. Kuna watu wametia hela, kuna watu wametia msukumo, lakini Young Africans anashinda goli 3 ya mazingira gani? Watu wachezaji wanalala uwanjani, wachezaji wanacheka, wanapeana mikono, badala washikane mashati, bana vipi wewe kaza koma. Wachezaji ndio kwanza wanashikana mashati, yaani timu inafungwa hapo wanagongeana. Wachezaji wanacheza na Yanga Afrika, timu inafungwa watu wanagongeana kama Singida. Wao uliona dhidi ya Simba wanang'ata meno vile, wanamgua shingo, mguu wa roho, wanafuata hadi mwamuzi, hatutaki si nini. Njoo sasa, Aucho alitaka kufunga ile hadi watu wanaanza sasa penalti si nini? Kwa nini? Kwa sababu kuna msukumo nyuma, kuna watu wameweka chochote kitu. Sasa mimi nakwambia ndio maana Simba tunasema kimataifa wafaa vizuri kwa sababu anakamiwa. Naomba niache bwana.